Haya sasa, jaribu tena. Yaani mganga nilokuwa naye sasa hivi kazi anaiweza, ni noma, hugusi kitu hapa. Labda tu nikwambie, ungetafuta kazi ya kufanya, lakini sio kuja kufuatilia familia yangu. Unachelewa.
Sasa nataka nikuoneshe machungu. Najua mume wako hayupo ndani. Nitamfuata popote alipo. Na kuhakikishia nitamuua.
Heshima yako Malkia.
Kausal, karibu ukae. Kausal, umeshafahamu ni nani aliyomtuma Nyakau amuue rafiki yangu Ydon?
Ndiyo Malkia.
Ni nani huyo Kausal?
Ni Malkia Mdoli.
Kausal, una hakika na unachokiongea?
Ndiyo Malkia, kwa sababu Nyakau alinieleza ukweli wote.
Nilihisi kabla kwamba mama yangu kuna kitu anakifahamu. Kausal, hili naomba liwe siri, asifahamu yoyote yule.
Sawa Malkia.
Kuna jambo baba ninaenda kumkuta rafiki yangu Ydon. Inabidi niwahi haraka.
Mume wangu mimi, yote ni kwa sababu yangu. Sijui nani anaweza kunisaidia kwenye hili. Na siwezi kutoka hapa nyumbani.
Usijali, naenda kumwokoa mume wako na nitamrudisha hapa.
Hivi ina maana mtoto ni jini? Na najua yote. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Naomba msaidie mume wangu kokote kule alipo. Maana siwezi kuishi bila yeye. Ila yote ni makosa yangu. Najuta mimi.
Mbona sielewi? Katika haya maisha kila mtu ananichanganya. Samundo ananichanganya. Mke wangu pia ananichanganya. Yaani jamii nzima sielewi. Yaani mpaka nafikia kipindi naona bora nikae mwenyewe kama hivi. Nahisi napata amani ya moyo kuliko kuwa karibu na watu ambao wananikosesha kabisa furaha.
Nyakau, rafiki yangu Ydon, umeumia? Pole sana. Nakuomba uende nyumbani, maana kuna viumbe wabaya wanakufuatilia.
Baby, kulikoni? Maana niko nyumbani unanipigia simu kwamba njoo nyumbani haraka haraka. Kwanza hivi imekuwaje leo nimekuja mpaka hapa? Sijaishia getini, umeniambia nipitilize mpaka ndani hapa. Target yako wazazi wanipige risasi, si ndivyo?
Leo nipo peke yangu. Baba na mama wametoka.
Ndio maana mimi nitaka nishangae.
Uniite nije mpaka huku. Wazazi wangekuwepo najua isingefika hapa. Okay, niko hapa, niambie mke wangu.
Nimekuita hapo kwa sababu nilikuwa nimekumisi, alafu nilikuwa nahitaji tushinde wote, nikupikie, nikufanyie vitu ambavyo sijawahi kukufanyia.
Yeah. Actually natamani hivyo vitu vyote kutoka kwako mpenzi wangu. Lakini issue kubwa inapokuja unajua kwamba umenistukiza ni ghafla, then mimi kuna sehemu ilibidi nielekee. Na kama unavyojua mimi nikiingia humu ndani sio jambo la mara moja niingie tu na kutoka. Nikiingia humu nitaitaka ujue, alafu sio tu kula, nitakula alafu nitakula tena. Nitakuja kujikuta na mimi hapa hapa. Kwa hiyo tufanye siku nyingine. Mimi kwa leo acha niende mpenzi wangu.
Babe, lakini mimi nimekuita tuje tushinde wote.
Nitakuja kesho. Sawa.
Mimi sitaki.
Siku hiyo uliniambia kuna mtu akakujaza maneno. Kakwambia mimi napenda kutembea na wanawake, kakwambia mimi nina tabia mbaya, wanawake sio wamenizidi umri, napenda madem na kila kitu. Huyo mtu yukoje?
Kiukweli huyo kaka mimi simfahamu. Ila muonekano wake ni kama mnaendana. Ila yeye ana nywele nyingi, alafu ni mtu ambaye ni anaongea kama bedhi fulani hapo ambayo inakwaruza kwaruza. Alafu ana maneno maneno mengi.
Nimeshamjua huyo mtu nimzungumzia hapa. Huyo jamaa anaitwa Samundu.
Unamfahamu?
Sio tu kumfahamu, ni jamaa yetu wa karibu sana. Isipokuwa tu mara nyingi yule jamaa huwa tunamtenga kutokana na matendo yake. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana kudili na mambo ya watu kuliko maisha yake. Akisikia taarifa au ukisikia taarifa kutoka kwake, huwezi kupata taarifa kamili. Lazima kwenye kila taarifa ataongeza chumvi. Kwenye namba idadi ya hela mwenzako ataongeza sifuri. Yaani ndio alivyo, hawezi kuongea jambo kama lilivyo. Sawa? Kwa hiyo kitu cha msingi, naomba siku nyingine nisije kusikia unaletea taarifa kuhusu jamaa. Usije ukampa muda ukatega sikio lako ukakuita au ukakusimamisha ili akwambie chochote ukamsikiliza. Hajawahi kuongea taarifa kamili yule jamaa, na hajawahi kuongea jema. Kila wakati anatia umbea, anaongea hovyo, kujaza watu sifa mbaya. Kwa hiyo nisije nikakusikia tena unaletea taarifa yoyote kuhusu yule jamaa.
Sawa. Mimi nimekuelewa na nilikuahidi kwamba sitaweza kumsikiza mtu yoyote. Nitakusikiliza wewe kwa sababu nakupenda.
Yeah. Basi fresh. Hebu naomba niruhusu mimi niondoke.
Babe, sasa tu ungeingia ndani upate glasi ya maji.
Come on baby. Na kikao. Next time. Sishakwambia kesho mimi nakuja hapa.
Mimi sitaki.
Come on baby.
Sawa, ngoja nije nikuage. Bye baby. Nakupenda.
I love you too. Bye.
Wasamundu unaondokaje sasa hivi?
Wewe unataka niondokaje? Sinaondoka na miguu mimi.
Yaani kabisa unajisikia unachokiongea. Eti naondoka na miguu. Unataka uondokaje? Yaani acha kwanza hela ya matumizi ndani, afu ndo uondoke.
Wewe mpenzi wangu naye jiongeze. Ukuna mambo amenuna naye jinunishe. Sasa mimi nina nini? Kunywa maji leo.
Eti nikiona mtu kanuna na mimi nijinunishe. Kwa kujinunisha gani? Yaani nataka hela. Bila hela leo uondoke hapa nyumbani. Ung'oe hata mguu.
Sasa unavyoforce unataka ila matumizi. Kama sina nikupe nini? Eh? Basi njoo chukua nywele zangu hizi. Mimi mwenyewe naondoka wadudu wanitafuna utumbo hapa. Kwani mimi napenda kuondoka hivi hivi?
Samundu, usitake tufikie mbali. Yaani sitaki kabisa tufikie mbali mpaka majirani waje hapa waanze kuona tunagombania nini. Nataka hela.
Nikwambie nini mpenzi wangu uelewe? Au mpaka nataka watoto wasikie wanicheke? Wajue jamaa alijikuhudumia. Hem, shika dabu yako kidogo.
Samundu, nataka hela.
Ngoja nijisachisachi kwanza. Nitakachokikuta ndo hicho hicho.
Ashika bahati yako.
Hii nini sasa?
Nini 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 nini? Si hela hiyo?
500.
Ha? Wewe mwanamke unataka peke kenge nini? Hii haitoshi hiyo. Emshika damu yako. Kuna wenzako wanaitafuta barabarani. Nenda kapika nikute chakula baadaye mimi.
Yaani hii 500 haitoshi kitu chochote. Yaani hii 500 hata babani pale sifiki. Ishaisha njiani.
Wewe nisikie nikwambie Mage. Mimi sielewi. Mimi singekuzingatia. Bwana Kamu.
Habari za saizi?
Safi.
Samundu, nina shida nawe, naomba tuzungumze.
Lakini bila shaka nadhani hiyo issue ya hela, au sio?
Naam, bila shaka ni mchongo wa pesa nyingi sana. Njoo tuzungumze.
Sasa unaona madili kama haya. Sasa ule wangu nikute chakula kieleweki. Nikirudi nikute kuku hapo. Hivi viatu nao viondoshe hapo. Sasa ule wako viibiwe, utavinunua hivi. Nimenunua bei kubwa 35,000 hiyo.
Yaani huyu Samundu nahisi anijui. Yaani kaniachia 500 na anategemea kuku. Yaani hii 500 hii naenda kujiwekea zangu bando na kazangu ndani na simu yangu natulia, na akija sitaki kabisa kelele. Viatu vyake nitavikuta hapo hapo. Hamna usigelo wa kumtolea.
Ndugu yangu sasa hivi unapendeza bwana. Mshangazi hana baya.
Samundu, hii leo naongea, naomba iwe ndo mara ya mwanzo na ya mwisho. Mtindo wa kufuatilia fuatilia njia zangu Samundu, mimi na wewe tutakuja tufikishane pabaya, nakwambia hivyo.
Kwani ndugu yangu mimi nimefanyaje? Mbona sikuelewi?
Wewe kuna mwanamke umekutana naye alafu ukanipa kazi ya mbovu sana. Sasa ujue kama umeniharibia, ujue. Wewe ujinga ujinga wako utakuja ukukose Samundu, nakwambia hivyo.
Mwanamke gani ndugu yangu unayemzungumzia?
Wewe kuna mwanamke ulikutana naye dukani, ukaanza kumjaza mimi natembea na mishangazi, natembea na wanawake ambao wamenizidi umri, natembea na wanawake ambao silingani nao. Wewe kinakuhusu nini Samundu? Samundu, hiki kitu ukirudia tena utakuja kumkuta mke wako ana mimba, nakwambia hii.
Sasa ndugu yangu ndio unikabe kweli? Na mimi sijajua kama yule pale demu wako.
Sasa kama hujajua kwa nini ukamfuata moja kwa moja ukaenda kumjaza Samundu, ukiendelea na huo mtindo wako, wewe kuna siku nitakuja kumpa mimba yule mkeo.
Ha! Ndugu yangu amekuwa hayo tena. Usifikie huko. Ninyi ndugu zangu mbona mnapenda kuniandama wewe na Ydon? Ydon jana katoka kunikaba, nusu ya kuniua. Na wewe unakuja kunikwida.
Sasa si unakabwa kwa ujinga wako? Hivi ungekuwa una akili timamu zimetimia tungekukaba. Ukiona kila sehemu unaharibu, ukiona kila sehemu watu wanakuzingua, ni kutokana kwamba una ujinga uliopitiliza. Samundu, nakwambia tena hivi leo nikija kusikia umeniingilia kwenye njia zangu, I swear to my God, yule mwanamke atakuja kuzaa mtoto ambaye kafanana na mimi, nakwambia hiyo.
Usisema hivyo bwana Kamu bwana. Na ujamaa ashindi kweli huyu. Sasa yule mwanamke kumbe demu wake. Sasa yule mwanamke kumbe anajifanya mshenzi. Sasa nitamtafuta nitamuonesha. Yaani ikaja juzi tu atakatuharibia sisi wako mtaa hapa. Sawa sawa. Nitamtafuta kila kona. Na mwanamke wangu kweli alivyokupa pesa yule, anaweza jamaa akaenda kumpa mimba.
Mume wangu, uko sawa kweli? Hakuna kitu kibaya ambacho kimekukuta?
Wewe umejuaje hayo yote?
Hamna mume wangu. Nimekaa tu hapa nikasikia mwili unanisimka. Nikahisi labda kuna kitu kibaya ambacho kinatokea.
Mke wangu, inaonyesha jinsi gani una upendo wa dhati. Ni kweli kuna sehemu nilikuwa nimekaa na ghafla akatokea msichana ambaye sikumuelewa vizuri kama ni jini ama ni kiumbe wa aina gani, lakini alinikaba sana shingo yangu. Ameniumiza.
Pole mume wangu.
Yaani yule dada angeweza kuniua.
Najisikia vibaya sana. Ngoja nikanywe maji mke wangu. Nakuomba nawe uje uniandalie maji ya moto uweze kunikanda hii shingo.
Pole mume wangu. Mwenyezi Mungu, asante kwa kunirudishia mume wangu akiwa salama. Kasuku, asante kwa kunirudishia mume wangu. Asante kwa kumsaidia mume wangu akawa salama mpaka saa hii. Sijui hata nikushukuru vipi, ila wewe ni mtoto mzuri sana.
Usinishukuru kwa sababu yule ni rafiki yangu. Popote atakapoenda lazima nimfuate, na akipata shida lazima nimsaidie. Nachi, ninachokuomba usimwambie rafiki yangu kwamba mimi ni jini.
Sawa, nimekuelewa.
Alafu nakuomba umrudishie rafiki yangu Ydon akili zake zile zile kama zamani.
Unasemaje? Yaani kukusifia tu kidogo umeshaanza kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Huyu ni mume wangu, nitafanya chochote kile ninachojisikia mimi kwake. Alafu kuanzia saa hii ninavyoongea, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nadhani umenielewa. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Toka! Hutaki kunielewa eh? Endelea kubaki hapo nje.